Bana vipi wazee?
Kama kawaida.
Kali unakuwaje bro?
Bana poa sana. OMG.
Yeah, oh my God.
Au sio?
Yeah.
Oh my goodness.
Hebu ajaanza kujitambulisha moja moja kwanza tuwajue.
Okay, naitwa Conboi.
Conboi.
Yeah.
Okay.
Inaitwa Salmin Swags.
Salmin Swags.
Ah, mimi naitwa Young Lunya.
Young Lunya.
Yeah.
Katika nyie wewe nakufahamu, uliwahi kushiriki kwenye shindano nini la Serengeti au ulikuwa la nini?
Yeah. Ah ah, sikuwahi kushiriki. Nilikuwaga katika yale mashindano ya street music.
Street music, yeah.
Eh, sema sikushirikigi ila nilikuwaga nipo sana pale, nilikuwa kama zikitokeaga zile nini show zao nini nyingi nilikuwa na perform katika yale mashindano.
Oh, okay.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, mmekutana vipi nyie watatu?
Aliyetukutanisha mara ya kwanza ilikuwa ni Mesen Selekta. Yeah, baada ya kuangalia mwenyewe kulikuwa na idea yake ya kutengeneza kitu fulani hivi, akaangalia watu ambao watakaweza kufaa, basi ndo akatukutanisha wote. Kama mimi nilitolewa Morogoro,
Wote watatu.
Oh,
Lunya alikuwepo hapa Dar es Salaam, Salmina alikuwa anasoma.
okay.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Bila shaka kulikuwa kuna vitu fulani mnafanana
Yeah.
Yeah, true.
katika, ndio maana Mensen akaamua kuwaweka pamoja. Ni kitu gani ambacho mnafanana?
Ah, mimi nahisi labda utofauti ndio maana mimi nikaamua kutoka pamoja.
Okay.
Hakutaka watu ambao wanafanana.
Yeah.
Ah, kwa sababu ile ngoma ambayo alitengenezaga walifanya kama watu zaidi ya 20. Tulikuwa ni ngoma zaidi ya watu 20, ila katika kuchagua akabakisha watu watatu ambao waliona style tofauti.
Oh,
Hawafanani kabisa na wengine.
Yaani hawafanani, hazifanani, yani kwamba alimuona Conboi ana style yake ambayo aliipenda, sasa mimi nikiwa na style yake na mimi nikiwa na style yangu, ndio alichokifanya ambao sio kufanana kwetu, yani hakutaka watu wanaofanana.
okay. Okay. Oh, okay.
Yeah.
Okay, sawa. Lakini kufanana kwenu labda ni mtazamo wa mziki ambao mnaofanya kwamba kwa nikiangalia nyimbo mbili ambazo mkwisha zifanya zina mtindo fulani ambao wa kisasa zaidi, rap, unajua kama trap hivi,
Mm. Ah, yeah. Yeah.
Yeah.
unajua nadhani ndio waliona hicho, sio?
Yeah.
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 So mlifikia wapi na jamaa Mesen Selekta?
Mason tulifanya naye kazi na still bado tunafanya naye kazi. Kuna nyimbo tumefanya naye lakini tulikuja kukutana na Lufa baadaye.
Okay.
Sasa Lufa ndo tukagundua kwamba tuna match naye sana kwa sababu beats zake nyingi ndo za kisasa kama hizo ambazo umezisikia.
Mm.
Tukamatch naye sana, akasema bana kama vipi tu tunafanya kazi na Lufa, lakini Mason sio kwamba tumemtupa, no. Bado tuko naye.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo mko chini ya Mark Lufa ni producer wa Switch Records
Mm.
Yeah.
ambao ni studio ya Quick Rocka.
Quick Rocka.
Quick Rocka, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kidogo mko chini ya Quick Rocka au
Yani hapo Quick Rocka tuseme ni CEO wa studio. Kwa hiyo msaada wake mkubwa kwetu sisi ni kutupa ile time ya kurekodi.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. So far mmekwisha fanya ngoma ngapi ambazo zimetoka kama OMG?
Ah, zilizotoka ni mbili.
Zilizotoka ni mbili.
Ah, zilizotoka ni mbili. Yeah.
Okay.
Ambayo ni feat ya kwanza ambayo tuliachiaga ambayo ilikuwa haina chorus ile, ambayo ilikuwa ni introduction ya crew.
Okay.
Yeah.
Ya pili ndio hii DOD.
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 Yeah.
DOD maana yake nini?
Do re mi fa sol la ti do.
Do re mi fa sol la ti do.
Ah, okay.
Yeah.
Mkianza kuwachambua mashabiki wenu ni wa aina gani? Ni teenagers zaidi au
Yeah, sana sana teenagers kwa sababu muziki tunaofanya sisi ni upo huko, yani kwa wao, yani watoto ambao wako sana sana rika
Sana sana
Wanasemaga trap music ni kipenzi cha teenagers.
letu.
vijana.
Okay.
Yeah.
Yeah, kwani vijana fulani
Yeah. Wanachuo wale.
Ah, yeah. Wa maisha gani?
Unajua mimi naweza nikasema kitu kimoja kwa sababu sisi OMG sifa yetu kubwa kwanza ni kubadilika kwenye kila track.
Kishua au?
Tunaweza tukafanya kila aina ya muziki kasoro tuseme taarab na maybe nini chiriku, lakini kila aina ya muziki tunaweza tukafanya.
Okay.
Kwa hiyo tunaweza tukatachi hisia ya mtu yoyote yule, hata wa maisha ya chini, ya juu, rika dogo, kubwa, kwa sababu tuna nyimbo ambazo zikitoka pengine tutawachukua hata wazee.
Yeah. Okay. Oh.
Yeah, so far nyimbo zote tulizofanya sasa hivi zimebase sana kwenye vijana.
Okay.
Yeah.
tulizoachia.
Yeah, zilizotoka.
Tulizoachia.
Yeah.
Lakini kwenye maktaba mna
Ah,
Kwenye maktaba tuna
varieties.
yani tuna
Yeah.
stock kubwa sana.
kila aina.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa.
Hatujajilimit yani kwenye kufanya tracks.
Tracks, yeah.
Yeah.
Sawa sawa. So mmechukua, wanasema mme take risk kufanya aina ya muziki ambao kwa mtazamo wa kibongobongo wanasema uko mbele sana na nini.
Yeah, sure.
Yeah.
Matokeo yakoje? Mme prove wrong ama ni kweli kwamba mko katika muziki mgumu sana?
Still we got a long way to go. Kwa hiyo time will tell. Sasa hivi
Feedback.
Kwa mimi ninavyoona feedback ni nzuri kwa sababu wabongo wengi wanasikiza sana muziki wa nje.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kibongo ukijaribu kufanya, wewe hutaweza, lakini ukishafanya watu wakamsikia sema da, hii kama mbele, unajua yani wanakuwa washaanza
Yeah.
Eh.
na kukuweka katika kundi la watu wa kule wale ambao wanawasikiliza wao.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo feedback nafikiri ni nzuri tu so far kwa ngoma tulizoachia mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Sasa so ni plans ni kufanyaje? Ni ku sasa hivi mna hiyo DOD, lakini najua siku hizi nyimbo hazikai sana muda mrefu.
Yeah.
Yeah, true.
Mna plan gani zijazo?
DOD tumeiachia, baada ya muda fulani tunaachia track nyingine ambayo siwezi kuitaja jina lake hapa.
Okay.
Sio muda mrefu lakini.
Sio muda mrefu sana. Sababu DOD hatutotoa video ya DOD.
Kwa hiyo watu wasitegemee
Okay.
Kwa sababu maisha yetu sasa tukisema tutoe kila video yani bado hatujafikia
Oh, yeah.
ile level ya kusema kila ngoma na video yake
level ya kufanya yani kwamba tuna hela kiasi hicho kwamba tufanye. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiria kwamba tusifanye DOD ili mradi tuwekeze hela ambazo tutazipata kwa ajili ya video inayofuata.
kwa ajili ya video inayofuata.
Okay.
Yeah, tufanye video moja kali sana ambayo kidogo inaweza kaendana na muziki wetu.
Sawa. Okay.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa collab labda kutafuta connections za mtu akawa boost kidogo, hamtaki kufanya?
Bado hatujafanya collab na mtu.
Okay.
Bado.
Naomba nimrekebishe.
Au labda tumeshafanya collab lakini
Hazijatoka bado.
Hazijatoka?
labda maybe na wasanii wakubwa.
Eh.
Tumeshawahi kufanya ngoma na msanii mkubwa yupi?
Yeah, tuna ngoma na Maua Sama.
Na Maua
Jux,
Tuna ngoma na
Sama.
ngoma na
Ah.
Jux.
Jux.
Hazijatoka?
Sema hazijatoka bado.
Ah, okay.
Ah.
Kwa hiyo yeah.
Sawa sawa.
Ila nyingi sana tunazifanyaga wenyewe.
Mna nyingi sana mpaka mnazisahau wazee.
Yeah.
Ni nyingi sana.
Kitu tulichokuwa tunakimbia ni ile boost kwamba bwana wametoka kupitia mtu fulani, si ngoma walifanya na fulani, unajua.
Yeah.
Kwa sasa hivi tunatafuta fan base yetu wenyewe ili baadaye itakapofanya collab na mtu mwingine inakuwa rahisi kuwabeba mashabiki wake kuhamishia kwetu.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Yeah.
Kwenye game ningetoka zamani wangejua mi fulani, ila sema nyumbani walikaza. Kabla wajajua mitani mic nilitamani like niko gizani mina waza. Walitaka niwe rubani not this, na kichwani mina miplani not this. Zile dreams za kina nani zilikufa zamani, maana haiwezekani like this. One for the money nigga you know, two for the show kokote we go, three for the dough na shopping K nipe beat from store you know that we blow. Kila ninachokisema brother kipo, wezi kushindana na watu people wanatan viatu kwenye mshiko, mina tan tu chatu kamwe sipo. Back with it, I feel good maana mi MC, japo stori zangu hazijafika TMZ, kiniset nalipuka kama TNT, na charapi nalia kama PNC. Kila nikitema shit wanasema naikula beat, wanataka nivute city nikauze Mlimani City, wanajua siwezi repeat kwa maana ikitoka hit wanataka kunicheat, my nigga you can't fit.
Okay.
Yeah.
Round 3, the boys deep. Kila nachochana kwenu is like food to eat. Kila nachoandika kwenu is like book to read. Na hiki kiatu nimevaa is not easy to fit, easy to speak kwa mimi is not easy to be. Hata kiti nimekaa is not easy to see. Hata miwani nilovaa is not easy to see. Na hata hapa tumefika not easy to reach, yeah. So you can see that OMG, that's we, yeah, we keeping it real, MC back.
Yeah, we're keeping it real, your lamb sit back.
Don't believe that? Weka your best team, wafanye remix in this track. Uone who's whack, who's real, who's not.
Who's real, who's not?
Who will kill this track? Japo tunafanya peace track, ila wenye upeo mdogo taste tunafanya diss track. Kuna siku nilikuwa na waza nitapata kitu au najipumbaza, ila nikagundua ishi kuendelea kukaza, kwepo kwa potofu na uchafu uliojijaza. Maana kila rapa nataka kujiona father, maana kila chata nahitaji kufika father. Wengi wanatamani kuchana like no other. Inaitwa rap kwa wanaopenda kipaza, nigga.
Yeah.
Day.
If a guy shouldn't mess with me, I mean, it wasn't for peace, I won't get this. All my life I can't pray for this. I'm trying to get it, everybody trying to stay for this. I know gotta pay, maana ukija kwenye kuchana na nikija kuchana wanasema nachana sana mimi.
And you
Kuhusu mambo ya kukaa kwenye beat niko fit na flow za kutisha tisha tisha kama jini. Young nigga, I'm young nigga but I fed it up. Nikichana wanacheka wana sweat it out. Na sio napataga shida na speed it out. Na kesho nanunua bunduki then I shut them up. Uh-huh. Yo, I said I gotta put my face up. So zagubitozo kwa na chainsaw. Mina woni wangu dream chasers. Yeah, we dream chasers. Nachoza kwa moni mwenye pesa. Squeeze ya wetu moni bila pesa. Babako ana pleasure. Hajakona na wiki wona kesha. Tani wako mwisho licho gangster. Pafu na jita gangster. Gangster, nywele umefuga gangster. Ndo maps and cops, kids stop people with their hands up. Nafasi iliyopo ni ya OMG kuwini. Kuku na bata kuzini. Stori nilopewa kuiamini. Wananiambia OMG ni zeda rangi wanayomiliki jiwarawara niki na Joh Makini, afu wanasema kuwa na demu mdogo shamba squeezy maji mama shishi na liama eti ndo bale mjini, wakati ndo tangu kubwa ni kuwa tajiri, nipige picha na champagne papi tukiwa kwenye Lamborghini.
Jona Simba, I ain't worried about man. Labda mje na bombs, maana I ain't worried about guns. Anayekulinda bouncer uhakika ni somebody's son. Anayenilinda Mungu, so I ain't gotta worry about none.
Yeah. Okay, naangalia picha zangu zamani zamani, kipindi brother naleta mkwanja kwa maza nyumbani, vile nilelewa kama tunda unyanya bustani, washikaji wakasema no, no we don't live like this. So nikaona kweli wa I'm losing up, likuwa gitaa kitaa, nikaanza gazing up, maxi zikapanda, kaja wakasema mwana unachana, tatizo game unaofanya to do is really stressing out. Nikaona au tatizo kuishi kista, mbona sioni paparazzi wala I'm pushing this car, au mpaka ni mchane ustazi I be pushing that far, au ndo dude na dude na dude featuring Sha, huh? Kuishi ki underground, kuishi kwenye msoto, tumbo joto ndo inafanya wana wanakimbia watoto, nami siogopi mkongoto cause I'm back for the business. We talking money, you gon' test with the realness.
First time to see me flowing, the boy Connie, in case you don't know me, maana nauliza vipi hawanisomi, shatabiriwa kuwa big homie, so kiniona bees homie, I wanna be on top of the street homie, watoto kala waish komba dials DM, mimo uni mnyama mkala don't DM back, me don't feel it fact, I don't see him, got so many texts in my inbox, I don't read them, huh? Lame niggas never heard of it. I speak crack. If you hear me rap, it's gonna be hard to quit. I'm from the ground, just trying to be on top of this. OMG version is to be holy kama Chris. Ukiona sisi learn how to behave. Hakuna mzao wa kazi already learn how to be great. Yeah, tunapotimba tuna ujinga kuplay. And you can't stop this, a lot of things coming away. Listen, tulipofika ujue mwanzo tulipigika, unaweza ukafichwa a lot of secret that I can't speak up. Mademu wanaomba picha na washikaji wanaomba featuring. Na so tupenda wakosa wazijificha, so we here nigga. So MG.